Kwa shida, kuvaa kwa shida, kodi ni shida, nifanyeje? Mke wangu anataka pesa ya matumizi, mfukoni sina hata senti, nifanye nini? Kazi sina, kipato sina, maisha yangu ya shida. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu madhabahuni mwako. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu madhabahuni mwako. Hatima, hatima ya moyo wangu i madhabahuni mwako. Hatima ya moyo wangu iamuliwe nawe. Hatima ya moyo wangu i madhabahuni mwako. Hatima ya moyo wangu iamuliwe nawe.
Iamuliwe nawe. Hatima yetu ipo mikononi mwako. Hatima ya maisha yetu iko madhabahuni mwako. Tumeleta mioyo yetu mbele zako, maana ndipo ilipo hatima yetu. Hatima yangu ipo kwako, hatima ya watumishi wako ipo kwako. Yesu. Jesus. Yesu.
Ilifika wakati nikachukua sumu, nikaelekea mtoni kujiua. Ghafla nikapitiwa na usingizi mzito sana. Nilipozinduka sikujua kilichoendelea baada ya usingizi. Nikajiuliza, ni nani, ni nani amechukua sumu yangu?
Baada ya kutizama huku na kule, na sikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa na mimi zaidi ya mimi mwenyewe.
Ipo kwako hatima yetu.
Nikajiuliza, sumu imekwenda wapi? Mbona nilikusudia kujiua lakini sikujiua. Ndipo nilipoamua kuondoka eneo lile, nikaelekea nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani, nikaondoka. Katika kutembea barabarani, nikakutana na kijana mmoja, akaniambia, Sedekia, wewe ni mtumishi wa Mungu. Vile vile nikaondoka nikaelekea Dar es Salaam. Nikakutana na sauti ile ile ikiniambia, Sedekia, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndipo nilipoondoka tena kurudi Arusha. Kwa mara ya tatu unabii ukatimia kupitia mwanamke ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, na ndipo nilipotambua huduma yangu katika utumishi wa nyumba ya Mungu au kanisa la Mungu. Enda na mimi katika wimbo huu.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu madhabahuni mwako. Hatima, hatima ya moyo wangu madhabahuni mwako. Hatima ya moyo wangu iamuliwe nawe. Hatima ya moyo wangu
Inawezekana na wewe pia umepitia mapito magumu,
Hatima yangu ipo kwako.
maisha ya shida, ndugu amekutenga, huna hata kukusaidia. Yawezekana na pia umetamani kujiua kama mimi vile nilivyokuwa nikitamani kujiua kwa sababu ya maisha ni magumu. Ninakutia moyo na kuombea Mungu pia na wewe, ili moyo wako usiumizwe wala usiumie moyo kwa sababu ya mapito magumu unayoyapitia. Mwamini Mungu, mtegemee yeye, maana yeye ndiye kila kitu.
Mwambie Bwana hatima yangu iamuliwe na wewe,
Maana amesema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
iamuliwe na wewe peke yako, iamuliwe na wewe.
Mkabidhi Mungu shida zako, mkabidhi Mungu matatizo yako. Inawezekana ndoa yako nayo inakusumbua, uchumi ni mgumu, kila kitu kwako kimekuwa kigumu. Nami nakutia moyo na kuombea amani ya Bwana na kuombea baraka za Mungu ziwe juu yako, ufanikiwe katika kila jambo. Usitamani kujiua, maana Mungu sio kusudi alilokuitia katika shamba lake.
Iamuliwe na hatima maisha yetu iamuliwe na wewe, iamuliwe na wewe,
Na kutakia amani ya Bwana. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, Mungu akuongoze. Amen.